Right there. What's up, what's up, people? This is your guy, Festus the Poet. We back like we never left. Na kama kawa kama dawa bila kuogopa wala kusita sita. Tuko tena hii Monday evening, si ndio?
Yeah.
Na niko hapa B4M TV ama ukipenda B4M Studio, na niko na msupa maridadi kabisa, mtoto ameumbwa kaumbika, aliumbwa saa 6 ama namna gani? Introduce, have the courtesy of introducing yourself, baby girl.
Hello guys, it's Martha here again. Welcome back. It's another Monday Top Stories, Top Motioners. Tuko here, we got your back, you know. We never disappoint.
Yeah?
Ama ni aje?
Si ndio kabisa, we never disappoint.
We never disappoint.
Na pale nyuma tuko na fundi wa mitambo. Fundi wa mitambo, eh?
Kabisa.
Kijana amesema siku hizi ni fundi wa mitambo. He goes by the name? Introduce bana.
Msanii.
Msanii mwenyewe.
Msanii, msanii.
Si ndio?
Jina ni kuchange nitamwambia.
Ah, jina ikichange alisema atatuambia.
Oh, okay.
Leo tumesema ni wewe kwanza unavaa kabuti.
So leo kamisi
Leo ni kamisi
Kamisi ni yako.
ni yangu, watu wangu.
by the
So if you're out there manze, hey, first leo ni yeye anavaa kamisi, bra, zile caps mimi niko nazo leo.
Kamisi ni yako.
As you know, si ndio? If you know, you know. So watu wangu, na nimetuck in kamisi, ya?
Ametuck in, usijali. Ametuck in. Yeah.
So leo kuko na story imekuwa ikienda viral pale ya Ndichu, the Ndichu family.
Yeah, Ndichu families.
Ndichu family, hiyo video yenye ulikuwa ukiplay.
The twins.
Hebu play that video again.
Yes, it kiasi tu.
Play that video again. Hiyo ya Ndichu hiyo. Ndichu family kuna kitu wamefanya. Was it yesterday?
Yeah, yesterday. Oh, Sereni.
Yesterday. Pale Ole Sereni. Yeah? KDD Golf, yeah? Naona kama alikuwa anajaribu kung'oa side mirror ya gari ama?
Kitu kama hiyo.
Sasa gari limuulizia nini?
Me, I don't know, but kulingana na information yenye tuko nayo inasema
No. Stay in the car. Stay in the car. Stay in the car.
Oh, oh.
hey, the Ndichus. Lakini sometimes unajua Wakikuyu wanasemaga gomenana ni guthinjirwo. Alafu another thing, according to the information yenye iko, inasemekana the Ndichu and his friend walikuwa wanajaribu kuhit on kwa kuhit dem moja kati ya hawa mademu akakataa, so wakaanza kuwapiga.
We have.
Yeah?
So like that's now my question, like wewe ukikatoa na demu unafanyanga nini?
Ah, you don't have, ufai kumpiga.
Unapigana.
Sasa unampiga nini? Unless umuitie vita ingine hatari.
Wait, kwa hii video. Are they two ladies and one gentleman? Hapo katikati ama nani anagongwa kofi?
Yeah, there are two ladies pale pale, let me
Is it a lady ama the gentleman?
Hapa kuna mademu wawili.
ni mademu wawili.
Aha. Na nani anagongwa kofi?
But I also think hawa mademu wawili ni kama they were fighting. Ama si mademu wawili wako hapa?
Because there's a man in between.
Yeah.
Yeah, there is a man in between.
Yeah, there's a man in between.
Kuna mwanaume hapa hivi.
Ah.
I think na kuna dem bado hii side nyingine.
Alafu sasa kuna the two ladies.
But they all
Oh, alikuwa anapiga mwanaume.
oh, the two ladies are fighting one man.
Ah. Oh.
Yeah.
But sasa this is so embarrassing.
Eh, bana.
Considering your wife ako on the limelight with the news and everything. This is so embarrassing.
But you see, like what is happening is we have information based to the lady. We don't know what happened.
What happened, by the way, we don't have the full information.
Unajua anaweza kuisi like
Wanaweza kuwa walitukana hawa see.
yeah.
Na maybe ni mtu mno nonsense kama msanii hapa.
I'm saying
Eh, wewe. Hata mimi ukiniletea ujinga pia
Unajua pia you see, yeah,
unashika unagonga.
mimi
two, you see, like the lady can take the advantage that wanajulikana. Maybe alikuwa anataka kitu akamwambia kama you don't sign to this deal, mimi nitasema tulikuwa kwa hoteli na wewe juu ya this and this.
Anataka fame ama aanze kuwa nini? By the way, inaweza kuwa the same, yeah. Eh, bana.
It's like there are so many things that are happening behind, because sometimes we as a society we assume women are a victim always, so that once they share their information we agree with their story.
Juu wasichana. Kabisa ni kweli.
See, you notice that it's hard for you a man to say that I was abused, nilipigwa na mwanamke, but the lady atakupiga na aseme ni yeye anatapika.
Of which alipigwa na mwanamke. Ni kweli. Alafu another thing, kama ingekuwa ni mwanaume anapigwa na mwanamke hapa, au ungepata hata hii video ikienda viral?
No.
Ungepata?
But you know,
Actually, when a man is beaten by a woman, it's comedy.
It's comedy bana.
But when a woman amepigwa na
it's better
It's beaten by a man.
mwanaume,
It's an abuse, yeah?
harassment, it's harassment. Yeah.
not even harassment.
Yeah, so
It's a big, big crime.
yeah, big issue bana.
Yeah.
So unaona hii,
Lakini pia mark you, they were drunk. So it can be maybe watu walikuwa wanahitia the ladies and someone said something.
yeah, inaweza kuwa,
Alafu unajua when you're drunk you take offenses like real quick. Alafu kwa venye umesema no nonsense guy, like kama msanii hapa hivi, kama msanii hapa hivi.
yeah, true. Yeah, no nonsense guy. Yeah, kama msanii. Yeah.
So guys, when you go drinking, drink responsibly first.
You see, like,
Drink responsibly kabisa.
Tuacheni hizi madrama mingi mingi, like yo, chill.
Yeah, bana. Yeah.
of which we don't know who was the drama queen.
Hatujui nani alikuwa na drama hapo na nani ako na makosa.
Hatujui kulienda aje.
But we are so quick to judge the Ndichu's family.
To judge. So I think the reason why we are judging because Ndichus wako kwa nini? Kwa limelight.
Wamenyamaza.
Unacheki?
Na pia wamenyamaza.
Na pia hawajaongea, hawaja come out na the story.
Wait, the wife talked.
Yeah.
Janet talked.
Alisema,
Janet
Janet alisema.
alitoka akasema si vizuri wanawake kupigwa, but sasa mwenye aliwapiga, unajua si Janet.
Ni the husband.
Ni the husband, si ndio?
Actually, we should not even be
Yes, in fact she should not be talking.
about Janet. Because mimi nilikuwa na bibi yangu, ningeenda na huko nipigane makofi, si bibi yangu amepigana. So it's none of your business to come and hear that.
Si bibi yangu, yeah. So hata Janet akisema hivyo, hiyo si kitu can take.
No, lakini sasa unajua her name pia.
Yake anafanya tu for PR.
No, actually her name iko hapo in the limelight. Juu wanatumia Janet's husband.
Political correctness.
So unaona pia
But I don't, yeah, you see,
Ni
nini iko hapo tu.
yeah.
kweli.
Eh.
But hiyo ni kuni, hiyo ni kiki pia.
What he's trying to do is just a political correctness, which is bullshit.
Weza ita kiki.
I feel like you don't have to answer to anyone.
You don't have to answer to anyone, by the way, true.
What we don't say is that we don't say uende upigane, upige demu hivyo, na pia mademu wapate heshima pia wasikuwa na abuse
Madem pia mpeane heshima, msidhani hizi ni zile siku ati mlikuwa mna nini.
But like klabu
What a man can do, a woman can do
A woman
chunga mzee.
better.
can do better, yeah.
Exactly. Lakini pia nyinyi wote mkikunywa, drink responsibly pale hivyo.
Exactly, yeah, kabisa. Responsibly pale, eh.
Don't take advantage of people because you see they are drunk.
Yeah, true.
Yeah, inaweza enda ikugeukie we pia ujipate.
Ikugeukie. Aha.
Na pia we hope dishes wataongea pia tujue.
Ndichu pia watuambie, watupatie their side of the story, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Alafu kuna story ingine hapa hivi.
So, wife material.
Eish. Wife material is back.
Wife material is back.
Is back.
Yeah, it's back.
Season 3 is back.
Season 3. Sahi hata si Kenya, it's Africa.
Sudan, South Sudan.
Sudan, Ethiopia, Nigeria, na Rwanda.
Kenya. Rwanda, Kenya.
Kuna Rwanda?
Kuna Rwanda?
I think kuna, yeah, kuna Rwanda, eh.
Ama hapana? Kuna Rwanda, lakini wa Ethiopia najua hapo Ethiopia atashinda.
Woo! Rwanda.
Ai, hapana. Mimi ai bana.
Okay, no, let me bet on Kenyans. Let me bet on Kenyans. I bet on Kenyans.
Yeah, I love Kenyans but I'll bet on Ethiopians.
I'll bet on Kenyans.
Yeah, pale hivyo I'm sure. We before unachukua nani?
For me na siko ubaya. You hate, I hate. I feel like Kikuyu women are beautiful. But tukifika na Rwanda, we can't compete bana.
But
Hiyo ni kama you see, you can no.
Mimi nimestick na wa Ethiopia bana.
Ethiopia.
Ethiopian Rwanda.
Mimi ni Rwanda.
Rwanda na wewe wa Kenya.
Rwanda, Kenya.
Ah, wewe ni juu ni Mkenya so haina shida. Hata si ni wa Kenya.
Yo guys, Kenya, representing Kenya.
Kenya lady. So amepick Kenya, tutakama hapa hivi na tudiscuss tena.
Yeah. Viewers pia, tuambieni wenye mnachagua.
Viewers tuambieni mnaona ni nani atabeba hii kitu.
And it gets better and even big and better.
Yeah. Bana juu.
Wanaifanya na Butita.
Wanaifanya Butita kama kawa, by the way, Butita amekuwa akiscript hiyo stuff yote, si ndio?
They, hey,
From season 1, season 2 bado hii na bado nilikuwa wanaona wanabishana.
that's big deal.
Kuna kiki walikuwa wanapeana hapo ati Butita
Of course, si like
No, lakini unajua tulisema kuna kitu PR hapo hivyo.
lazima kufanya, unajua lazima wafanye PR pia ya
Kunaweza kuwa na PR. Eh.
Bana, ati Butita analipwa 3 point kitu.
project. Yeah.
Was it 3.5?
Butita omana wefue.
3.3, 3.5. Ah, yeah.
Hey, 3 point.
3
Lakini
And I doubt pia, I doubt
point.
hiyo ni kiki by the way.
pia. I feel it's more of kiki.
I also think ni kiki, but pia Butita mimi namwaminia, he's a very creative director,
Yeah, that's a lot of money.
Very awesome.
content creator mnoma sana.
He's big deal, I'm telling you.
So inaweza kuwa bado ni ukweli, hatujui.
Hatujui.
Hatujui, sawa, ni wao walisign deal, si ndio? Ah, B4M tupatie ni nyingine bana.
Tupatie.
But before tuende kwa the next story, I think sijui kama umeona hiyo advert ya Wife Material.
Yeah, wife
Ya Eric Omondi ya wife material. Ya
Umeiona?
material.
nimeona.
Uh-huh.
Nimeona. Alafu the cover photo of the thing.
If you like, you look at this
Yeah, this is the video.
video, sijui kama kuna kitu umenotice hapo.
Kuna content hapo hivyo.
Hmm?
The US content.
Yeah, ulikuwa
For a movie. Kuna movie.
Not US. I think it's there's a movie called Squid. I think
Squid.
inaenda viral,
it's from
Yeah, Squid Game, yeah.
it's Squid Game.
it's I think either South Korea. No, I think South Korea or
Is
Is it?
yeah, South Korea or Japan.
it South Korean ama Chinese?
Not Chinese. That's South Korea or Japan.
It's Chinese. It's South Korean.
One of them.
Yeah, the Squid Game. Aya, na huyo ni Butita ako hapo hivyo.
Eh, ni Butita, I'm telling you.
Wanatoa hizo mamask by the way, but wale hawatoi.
Ukiangalia hiyo movie, you notice the attires.
Yeah. The way hadi attire. Hadi attire wakiwalk in kwa Squid Game, wana walk na hiyo.
Yeah. Then at a location, unaona? Unaona?
Oh.
By the way, wanaanzaga nini? Sasa the first game inaendaga kwa desert.
Yeah.
Wanaambiwa wakimbie. Yeah.
Okay, I'm totally in the dark here.
Au jana the Squid Game?
Sijaona the movie itself, lakini
Sijaiona, but mimi nimeona preview.
Hata mimi
nimesikia.
But nimeona
sijaona, but I've read the story na nimeona hizo nini.
Oh, okay.
hiyo preview yake trailer.
Although I feel like
Lakini this guy is so creative. Juu unacheki hapa hivi ametumia the content ya Squid Game. Alafu kwa the cover photo amechukua ya the Tyler Perry.
Yeah, Tyler Perry. I love the thing.
Yeah.
He hebu show us this one, yeah.
Yeah, this one. Like, is so creative. Like, he's coming up with, you know.
Yeah. But that's not creativity.
Is it creative or copying?
We can call it, it's copying.
Okay, it's copying, but in a creative way.
Oh,
Yeah, it's
Like,
yeah, like
copying.
you don't expect a Kenyan person akuja na kitu kama hii.
it's not copying. We can say it's let's say because I'm not sure that one of amevaa white.
Kuchukua
We can say it's more of a transformation.
transformation, eh?
Yeah, it's not copying.
But hapa pia naona Tyler Perry kuna movie yake ameweka madem hivi.
Ako the same too. Iko like two the same.
Yeah. Yeah, but it is a good thing.
He's thinking.
Yeah, it's a good thing.
He's thinking.
Kwanza Butita akiwa pale, sasa imagine wange involve huu kijana mzito Abel Mutua bana, mkurugenzi mwenyewe.
Abel Mutua.
You say by the way.
You saw the movie, by the way?
Bado sijaiona but leo lazima niione bana.
You saw the movie?
Oh yeah, by the way, it could be interesting a bit.
Imagine bana, imagine wange
Juu pia
Like,
involve Abel.
kuna hiyo pia Abel Mutua Philip TV wanaweza ongeza hapo ikuwe interesting.
Bana, juu wale wasanii wa hatari.
Pia ni hatari pia.
Shout out to those guys, manze. Abel Mutua, popote ulipo, na feel it, feel it
The creators.
But the question
Like you guys.
production.
was, if the government, you see, have people saying like the government has done a lot of work. My question was very simple. If the government is helping the youth, would Abel Mutua and the Philip TV team hawk the movie?
Manze. Ah, hawawezi hook.
No, not really.
So in simple terms, by the way, let me tell you one thing.
Not really.
Government ya Kenya, and I'm never afraid saying this, wase wenye wako pale wanakuwaga self-centered, kuangalia their interest peke yake. Nothing else. Hawakuwagi pale kucheki mayouth wenye watasaidika. No way.
But the same youth are defending him, are defending the team.
Yeah, they are, yeah, true.
You know how many bloggers, government bloggers we have, and how
Yeah, tusiende hapo.
But you know, the same thing bloggers wanalipwa pia.
Tusiende hapo juu it all revolves around.
Wanalipwa. Plus, the guys want to take credit kwa kazi ya Abel Mutua himself. Like, unaona? Like, waliona hiyo movie imesha hit within the first days yenye imereleasiwa and they're like,
Yeah.
yeah, already you make 4 million.
they want to benefit pia.
You see what I'm saying is,
Yeah.
It's about 5, in fact.
It's about 5.
yeah, four or five, yeah.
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 But what I'm saying is, you see, we can't say we have a government that think about the youth. And I cannot even be a government blogger. I don't even be so proud if I was being paid by a government to speak about the government.
Ni kweli. The government.
If I see my fellow youth hawking a movie in the street,
Ni kweli, man. So we tumefail kama country, tumefail kama mayouth si wenyewe, na pia political nini structure yetu imefail. Yeah?
Sana.
it starts with us before it
Let's not go there.
It
fails.
It starts with us.
starts with us.
Let's not go there. It will be a discussion for another day. Let's go to the next thing. Zari Hassan, the boss lady, msichana kutoka Uganda.
Hassan. Bosette. Aha. The businesswoman.
Yeah, si ni Uganda ule?
Mwanamke kaubwa.
Kaumba kaumbika, toto si toto.
Kaumbika.
But we can't say it's beautiful because I don't like being into an ideology of beauty is physical.
Beautiful.
But physically she is beautiful, but
Yeah, but
She's
not.
she's beautiful physically.
beautiful. She's beautiful.
I don't know whether it's. I won't say she is beautiful or not, but physically she is beautiful.
Because she's beautiful, yeah, she's
Uh-huh.
Yeah.
beautiful. Hiyo nayo tumpe credit hizo. Kwa urembo anakuwaga ameweza metameta ule nyota mwenyewe.
The personality too.
Yeah. I don't know about her personality.
The personality too.
I've never been with her.
No, we don't know.
Uh-huh.
You see, what you see is what
Yeah, I cannot say about that.
No, actually, we
you. You
I can
read.
only see us.
We read.
only say a personality of someone
You see,
Uh-huh.
when you see right
Festus.
Sisi wote tuko social media, we read.
now mimi naweza sema si so well, social media is a lie, bana.
Shika.
Okay.
Social media is a lie.
It's a lie.
Social media, you see what you want people to see.
Yeah, what you want?
Have you ever posted yourself eating githeri?
Haujai and you'll never.
Then you just know social media is a lie.
Yeah, social media is a lie.
Festus, continue.
Mi nilikuwa nasema mi siwezi discuss personality ya yeye because I've never been with her one on one.
Kabisa.
You see, personality za wase kadhaa tunaweza discuss na wase nimekuwa nao one on one.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah, so yeah, I don't know about her personality, but kama venye before him amesema urembo ako nayo.
Yeah,
So
Ako nayo.
urembo ya
She's beautiful.
urembo ya physically she's beautiful, she's good.
Yeah, she's so beautiful.
So kuna hii kesi ameonekana na
Uh-huh.
a prophet. Amen.
mtumishi wa Bwana,
Amen.
Mm-hmm.
mtumishi.
Hallelujah.
Oh yeah.
Hallelujah. Someone say amen.
Amen.
Amen. Eh?
Someone say hallelujah.
I think tutaitisha sadaka, manze.
Ama prophet alikuwa na tindeka maguta.
Prophet. Wacha niseme maybe prophet alikuwa anataka kuhubiri next Sunday, anataka kuhubiri kuhusu mpango wa kando. So akasema
No.
Oh, sasa
achukue afanye pipa.
Ama no, ni kuombea, ni kuombea.
okay. Ama alikuwa anamwombea.
Kumuombea.
Najua ilikuwa home, ilikuwa kuombea.
Hey, you can say about
Ah, okay.
Unajua ukitaka no,
that, but
Alichukua sadaka.
ukitaka kuombea mwanamke ndiye apate bwana, unamwombea kwa bedroom yake ndio Mungu ajue nini
we.
Okay, hatujui hiyo.
unataka. No, sasa imagine
Hiyo
Hapana, wait.
hivi, Festus,
hatujui.
Yeah?
ukitaka ukienda kwenda kukula nyama, si lazima upitie butchery.
Aha. Aha.
Lazima upitie butchery.
So sasa ndio apate kile anataka. Unajua mwanaume si wa table room.
Mhm.
Ni wa bed.
Tampelekwa.
Bedroom. Lakini
So lazima muombee
No
we cannot judge about
kwa
comment on that. No comment on that.
that. The only thing that is out there,
But yeye amerespond akasema
Yeah.
amerespond, there was kumekuwa na photos zake na huyo nini?
akasema ni but alisema
The prophet, Zanzibar prophet.
The prophet.
yeah.
Uh-huh.
Ametoka wapi prophet?
Zanzibar.
Zimbabwean.
Zimbabwe, yeah, not Zanzibar, sorry, my bad.
Zimbabwe, yeah, Zimbabwe. Yeah, Zimbabwe prophet akasema they're shooting a video.
Yeah, music.
A video ya music.
Let's see. Yeah.
But let me ask you a question, guys. Unataka kuniambia nowadays, yani hadi prophet anaenda kutafuta vixen afiche kwa ngoma?
That was my question. That was my question.
Now you see like
I needed to ask.
That's where we come tunasema hii mambo it's all about money.
Mm-hmm.
no, let me ask you the same thing. I don't like using the Bible so much in my arguments because as much as I'm a Christian, for me, I'm not even, I won't say I'm a Christian, I'm a religious person. I'm not a religious person. No, no at all. But I'm a believer of God.
Mm-hmm.
So when I refer to the Bible, sometimes I just refer to the Bible as another document because a document written by people. So I cannot fully say this is credible. But in the Bible, kulikuwa na Moses.
True.
Alipewa kazi na Mungu. Kutoka wapi? Kuwatoa Egypt kuwapeleka.
Kuwatoa Egypt kupeleka Canaan.
Yeah, Moses alikuwa mtu wa aina gani? Mary Magdalene alikuwa mtu wa aina gani?
Sasa alikuwa mtu wa
You see, this that mindset of, you see what I'm telling you is that we have a, it's not even I hate sometimes Being called myself a religious person is because in the Bible itself, we see bad people being used by God.
They were not
Ni kweli.
So I feel I would justify for the prophet niseme, the prophet is also going for no, wewe
Ah, hapana. Hapana. You cannot
Not really though.
niulize hivi. No,
justify that. We cannot
Not really.
kidogo tu.
justify that. No, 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 no.
Uh-uh. Uh-uh.
You cannot tell me because you don't have a wife, you go for.
Sikiza hapa.
Let me ask you.
A vixen.
You not even a vixen. Right now, let me say you don't have a wife.
Mm-hmm.
Can you go for a prostitute?
Is Zari a prostitute?
Okay, uh-uh.
Hapana, niko hapana, just based a question, unaweza endea prostitute because you don't have a wife.
Check it, check it.
Do you want me to answer in full?
Yeah, answer it fully.
Answer yes or no.
Knowingly I would. Two, siku hizi kuna shida moja. There are prostitutes we find on Koinange Street.
And those
Uh-huh.
And we have prophets who pack their bag every Saturday and go to a club.
prostitute, ni kweli.
And because actually, saizi, the difference between a prostitute and the some women, sometimes we assume they're not a prostitute, ni location.
Ni kweli. Prostitute, it's kulingana na venye wanaifanya. Prostitute, yeah? Yeah, location ni kweli.
So what I'm saying is it's possible to use. You can use even he can use he has a right to use Zari, whether ako prophet na ni socialite. Why?
Yeah.
Because you see, sometimes I would say this. I can also do the same on this fact. If I was to argue on this point, I would say Zari anajulikana watu wengi. If you want to get people on the God side, hutaenda kuwatafuta heaven, utaenda kwa shetani kuwatoa uwapeleke heaven, true or false?
Ni ukweli.
So Zari has the connection of those people who the pastor want to bring in church.
Lakini
Because you see, like, actually sometimes if I did, angalia, no, look at this.
hiyo argument yako, yeah, I can't buy that. I can't buy that.
No, first look at this. Look at this by the way.
Yeah.
In when Yesu alizaliwa, ama hiyo time alianza kupreach, the people who hated him were not even
Yeah, they were religious people wenye walikuwa wanafaa
Yeah.
Why?
kumembrace.
Because him hakuwa anaona haja ya kwenda kanisa kuhubiria watu.
Ni kweli.
The same thing like this, Festus. Wakati ungekuwa unatafuta demu, utakaa kwa nyumba.
Hapana, unatokea. Lakini hiyo argument yako leo, hiyo argument yako ihit.
So, if you no, sikiza hapa. Sikiza hapa. No, Festus, sikiza hapa kidogo. So if you want a wife, you go to kule mademu wako.
Ni kweli.
So if you want to liberate sinners, you go where sinners are. Simple.
I can, yeah, you have a point, you have a point, but I also get him.
Okay, no, uh-uh. I get him though. I get him. But let me say something. Let me say something.
Two, Moses, Mary Magdalene, all these people were not. Kwanza Mary Magdalene alikuwa malaya by the way, kama hujui.
Ni kweli, yeah.
Ni poa,
Yeah?
Yeah, ni
Na Yesu
ni kweli.
kweli.
alimtumia.
Alimtumia, true, true.
So, the same
No, lakini my argument is this.
Now hold it on right there.
now ask him, I want the difference between Jesus using Mary Magdalene and the prophet using Zari.
No.
Simple and clear.
Okay, no.
Ebu, first of all, let me hear from her.
Let me give my point.
Yeah.
Huh? Call a spade a spade, right? Just because she's famous and everything doesn't mean she's not a prostitute in her own ways. Sindio?
That's what I'm saying. Yeah, of course.
No, no, let me see.
True, he's a prophet. Let's go with this.
Eh,
Actually, I would say he is a high class prostitute. Simple
prostitute.
Yeah.
and clear. Ah, endelea. Endelea.
Utafanya Zari atutoanishe na
No, tuendelee, tuendelee.
Anatufanyisha.
tuendelee, tuendelee. We're just
Tuendelee.
Okay, what I'm saying is this.
sharing our views.
Ni ukweli kwa Bible pia Mungu alitumia, like there's that point in kwa nini kwa Bible, like he wrote something because of the prostitute and everyone who saw it was like walking away because aliandika all the sins na wewe unajua nini. But huyo prophet mimi naona anatumia Zari for publicity.
True.
Unaona anatumia Zari for publicity, not because anataka kuleta sinners to come to church.
Atu hapa anataka wasee wa come into church. No, no, no.
No way. Me, I can't agree with that.
And one thing.
Now, mimi niwakuuliza vizuri sana now. Tumeagree Zari is a high class prostitute. Did Jesus use a prostitute somewhere?
Yeah, he did. Yeah, he did.
Yeah, he did.
Yeah, he did.
So, in the same angle, there is a prophet using a prostitute.
You know, one thing.
What's the difference between no,
Listen, listen.
Wait.
That's where we go wrong.
you see, first sikiza hapa by the way.
That's where we draw a thin line. Let me first of all now explain to you.
Sikiza hapa by the way. Jesus also used Mary Magdalene. Juu Mary Magdalene alikuwa Samaritan. No, or Samaria people. I think they are Samaritans by the way huko. It was not the tribe yao na ya Yesu hawakuwa na interact. So pia tukasema alitumia famous ya prostitute huko kwa juu alikuwa amezoea kugawa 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 kugawa. Juu alikuwa anagawa. So alikuwa anasema alikuwa anagawa at that time.
Alikuwa nagawa.
So alikuwa anajulikana sana.
Yeah, alikuwa mgawi.
So can we also say that this is the fame ya huyo prostitute kufikia Samaria people? What's the difference?
No, that's where we go wrong.
What is the difference?
Because we are trying to compare at that time na hii time ya
You see, to
Yeah, na
saa hii.
me kuna
tunajaribu
You know,
kitu mimi nasemaga by the way.
kucompare.
There's one thing I don't like about Christianity, hypocrisy.
Hypocrite ni kweli na mimi nakwambiaje before.
Exactly.
So what I'm saying is, if he's using, what I would say is, if he's using Zari just for publicity yake kujulikana tu, without reaching the people wale wako sinners, hiyo ni baya.
Publicity. First of all, we should understand that sisi wote ni wenye dhambi.
But ako right kutumia
Yeah.
So are rich kwa sinners, bro.
Sisi wote ni wenye dhambi.
Sasa yule anakuja na kugawia, naenda na kugawia mwingine, si prostitute pia.
No, lakini get this.
Hapana.
Like hatuwezi compare those times na these times.
Na present days.
Unaona? Like hatuwezi compare the both.
Then why do you read the Bible?
Right now, to be sincere,
No, like you just read the Bible for your own good.
No, you see, no.
Unaona, your own growth.
What I'm saying is, I'm getting you.
You know this discussion won't end.
Sawa, tuendelee ingine story.
Yeah, to be sincere, lakini let me say something. Yeah, to be sincere here, huyu man of God, let me call him man of God, of which I don't know if he is ama unajua at the end times, yeah.
The hypocrisy. Yeah.
So huyu man of God hatafuti Zari simply because anataka kuwin souls to Christ.
He wants sinners.
Yeah.
Nikuulize swali moja. I believe in Apostle P so so much.
Mostly, but
Apostle T Minor.
yeah.
He's a very very great pastor, a very very he gives word venye inafaa, ana interpret venye inafaa. Si hata yeye angekuwa anafanya the same. But wacha nikwambie, there is no way wheat and barley, they will never come together.
Exactly.
It's either you be warm or cold. You'll never
What is happening is,
Mark
be in the
no,
you, all the churches these
middle.
let me give a different scenario.
days.
Pastor T is Pastor T.
Yeah.
Unaona? In wakati wa Yesu kulikuwa na other pastors.
Ni kweli.
Unaona? Na sometimes you may even think Pastor T is the right person. But I mean, to me, let me say, by the way, I'll be very sincere with you. I also don't believe in him so much. Because if you listen to many discussion about religion, even Islam, they are based on fear of a pastor. Unaona? Selling the pastor, not God. You get my point? Hata wakati wa Yesu kulikuwa na pastors wengine. The only challenge we have right now is kujua pastor yule aliye. And to me, I would say this, by the way, any pastors who think they are better than the congregant, to me, I'm out.
He's not but
Yeah.
Two, by the way, even Pastor T also has the challenge. Because hata yeye ukimwangalia sana, he bases almost everything on the Bible, of which we don't know. You see, like, you need the history of the Bible. I want you to go and do a research of the Bible, by the way. The person who spread Christianity in the world is Constantine. Constantine was a pagan. And in the Bible, you can trace a lot of
Paganism.
paganism in even Catholicism or even the Bible.
Hey, hold it right there. Hold it right there. We don't want to go there.
Pastor T, no, ask you, I want to, no, look at this.
Hold it, hold it. Hapana, hapana. Hiyo
Look at this.
Tunaingia biblically
Kidogo tu. No, nataka tumalize.
discussion, no.
hapa hivi.
Festus, kidogo tu, nataka, in one,
Hapana, I
Eh?
that second.
won't allow you to go there.
No, that second.
No, you're not going there. We're not going there.
Festus, kidogo tu.
We go to the next thing. The next thing.
No. Wait,
No.
What?
before we go to the no, before we go to the next, we are not going to that
No. That discussion will never end, and it will never end.
Festus,
discussion.
Yeah?
Yeah.
sikuende.
Toa picha ya Zari hapa. Mbio mbio. Toa picha ya Zari hapa.
Okay, to all our
Toa picha ya Zari.
No.
To our viewers, what do you think about Zari and the prophet?
viewers, what do you think about this story?
Yeah.
Yeah, what do you think about it?
Yeah.
Tell us pale kwa comments.
So hiyo story haiwezi isha.
The next story.
So twende to the next story.
Another lady.
But mark you, kanisa siku hizi na pesa.
Imekuwa
Not kanisa. You see,
Anyway,
kitu moja.
like
It has been there, it has been there.
kuamini ni wewe.
not even kanisa na pesa.
It has been there.
To me, I don't even say kanisa na pesa.
It has been there.
We are told money is the root of all evil. But sadaka is not in gold. Simple and clear.
Lakini pia wewe I also on that thing,
Why is kanisa collecting evil? You see, money is the root of all evil. But sadaka tunapeana in form of money.
but also money soothes the heart.
So kanisa is collecting evil. What I would say is, money is not a root of all evil. You and I agree.
Yeah, it's true. Ni people wako evil.
It's only that some people who are broke do not have money to show they are evil.
Kabisa. So we go to the next story.
Tuendelee. Another lady.
Yeah, hiyo tumeimalizia hapo ya Zari.
We go to the next story.
Our viewers, tell us what your comment, give us your comments and tell us about your views.
Leo tuachie tu hapo.
What you see, the problem with the religion is we have run out of question.
Tumetoka hapo kwa religion.
So we are see hapo.
Tutokeni hapo.
Hatutaki mambo ya religion.
Tuacheni hapo.
So
What I believe in is none of your business.
Tuacheni hapo.
hatutaki mambo ya religion, achia hapo.
Hapa, achia hapo.
So we go back to ni Msupa S.
Msupa eh.
Msupa, yes. Na baadaye amenyamaza
Msupa S amenyamaza, by the way.
Sana, sana.
sana.
Kutoka fanya ile ngoma na Khaligraph.
I have not seen her. I don't know what has been
Hata mimi
She went,
happening.
sijaimuona. She went
Sijui what has been happening. You see, sometimes I'm not happy when I see
alipotea tu.
artist wame blow then
wanakata chini, because sometimes when they go down kabisa.
they get depressed. So
Because pastors, artists na mapasta wanafanana.
I think inaanziaga wakiwa juu.
ah, wewe,
Wewe
You see, kidogo kidogo
don't
umeenda kwa
tu.
go there, hapana.
pasta.
Hatuendi hapo.
Wewe umeenda kwa
Hapana,
No.
pasta.
sikiza, tunaongea Msupa S.
Sikiza hapa.
Msupa S, watazamaji, our viewers, usilete maviewers, hapana.
Sikiza hapa. Festus, sema, don't jump in. No, sikiza hapa. Festus.
Okay, acha tusikie
Usiingize pastor saa hii.
Sikiza hapa.
point. Acha tusikie point.
Don't jump into conclusion.
Okay.
Tia kuruka before hold it darama. What I'm saying is pastors, politicians and artists are the same. If they go silent, something is
Down. Yeah.
Something is wrong.
not good, by the way. You need to be worried. Because to me, actually, I've been asking myself, who dem alikuwa wapi? But the good thing, tumesikia kwa poa, na pia kuna katoto kanakuja.
Ah, tumesikia ako fiti. Amepigwa
Sijui kama hata yeye amepigana.
Oh, she is pregnant.
Bado hatujajua kama mimi niko ready.
She is pregnant.
She is pregnant, yeah?
But it's good, by the way.
She is pregnant.
So Msupa S amesema ako na ball.
Akona ball.
But you also need you need to see her do more music.
Tunataka kumuona kwa music, but if kuna dem alisaidiwa na Kali ni huyu.
Ni this lady.
So Msupa S, wherever you are, Fanya delivery yako na pia ufanye delivery
Na pia kutufanya muziki.
Alafu ukuje kwa music.
ya muziki.
But then being an artist can be so hard at times.
Kabisa.
Juu
Because
See, it can be hard.
unapata you pop up. It's very hard.
It's hard.
It's very
It's
it's hard
hard.
hard because one thing, people expect you to live life yenye hauko.
because huko
Exactly.
You see? Yeah.
people want to see you with a lot of money. Na anunui muziki yako.
Alafu na wanunui muziki bana.
Kwanza kuna kitu inaniuma saa hizi kwanza Kenya. Unajua I have listened people saying like kwa time tumeargue about hii ya mambo ya Cardi B, no, Nicki Minaj kusema Kenya is number no,
Kenyans wamesupport music yake.
Yeah.
Kenyans number 2
Ni wao number one. Number two, yeah,
Number two.
kusupport muziki wake.
kusupport music yake.
Now I said like this is wrong. We need to support our own. Someone
Our own ba.
Yeah, we're supposed to
came on my page and said tuna support ujinga. Let me first ask, kuna kitu nimekuja kusema na watu na I hate that, by the way. If you're afraid anaiba, before uanze kusema mimi muziki, unajua I have listened to other artists in my personal life, unasikia mtu amesema, "I can't share this guy music because mabesi wangu wasikizi." Nani alikwambia wasikizi? In the first place, when your friend is doing something, support that person.
support it.
Learn.
If you feel like kuna place anastahili ku change, mwambie. Stop judging people. I will not ati Kenyan music is bad. Unataka kuniambia
It's high time we learn how to appreciate.
ati Brown, Sauti Sol, all those size 8, hao watu wote wanaimba
Yeah. They started somewhere.
They started somewhere.
ujinga.
Hapana, they started somewhere also.
Alafu it requires mmoja kuwe na that strength. Unaona, like the moment you pop up, kuna ile watu kuattack na all your insecurities. If you have noticed,
Oh, yeah, but that's the truth.
So yeah.
they attack you with your insecurities. Hadi ile if you're not strong, utapata umeshut and you just go down.
Manze. So it's high time wase, as an artist ukiingia pale, this is a message out there to each and every artist who is upcoming ama anyone who is growing artistically.
Yeah.
If you're out there, it's high time you develop the gorilla skin.
Yeah.
Yeah, kuhusu nini kuwatakiwa, be like Khaligraph bana.
Khaligraph.
Msee akikuattack, yeah, you just there or mind, yeah.
Yo, that guy.
So Super S,
Alafu pia, yeah, alafu pia, see your friends wanaanza music nini, support them. That's where we start.
support your besties manze. Yeah, man.
Stop judging them first
Yeah.
Stop judging them, yeah?
before you listen to them. Na wengine wanasema sitashare juu watu mabeste wangu wanasikiza gospel. Ah, hapana.
Like all you need to do, wengine wanatutumiaga
Wacha.
Imagine
zile links WhatsApp and you're like, just share it.
Manze.
It won't cost you anything.
the issue is they will not share, but he was a good friend. You know, by the way, I noted we have bullshit ideas where we glorify people when they are dead, but we can't even give him 20 bob.
Ama when they succeed, wanaanza kuambia, ewe msee alinilenga juu amekuwa nini.
Ya chai. Baada yake nimekumbuka, in connection to that, nimekumbuka kuna another post I made the few days ago ya Khaligraph. Vile alikuwa anasema alienda St.
Yeah, I saw it.
Paul. Alienda St.
Yeah, venye alibuiwa.
Paul akaambiwa toka kwa stage, hata hakumaliza kuperform. No, you can see now few years down the line,
Yeah.
He's successful.
I'm sure the same people who
Ndio
Wanaweza mwitia show.
walimfukuza wana connect.
anamtafuta.
Yeah.
Watamwitia show, yeah. So if you're out there, manze.
Hata mimi nawaambia watu hapa sasa, by the way, if you're out there, you don't support us, I'm very sure, very soon, very soon, hebu ambia Festus,
Very soon.
Manze, kama uko pale nje manze and you don't
Hey, very
you will
want na
soon.
regret.
utusupport manze, very soon utatutafuta
Very soon.
You will regret.
personally, utatutafuta, na kama ulikuwa haujafungua mlango wetu, hata sisi tutashindwa kukufungulia bana.
Kabisa.
Tutashindwa kukufungulia bana.
Eh.
Right now it's about tit for tat, let me say.
Hata kuna kama nimesikia inaongea about tit for tat.
Tit for tat.
Umekaona TikTok?
Tit for tat.
Sijaiona bado.
Umekaona?
Lakini another thing kuna hii away from Super S. Super S, we wish you delivery fiti na pia delivery music, si ndio?
Yeah, and congratulations for your kababy.
Congrats bana.
Hatujui gender, lakini unajua tulikuwa ile season ya baridi.
Naona amejituma Msuper S. Aliachilia kitu.
So tulikuwa ile season ya baridi, so
By the way inaweza kuwa.
Na by the way, hata nimesikia before tuende kwa hiyo next story juu is more of political connect, iko na political connection. Nimeona Uhuru Kenyatta amesema, our very own president. Amesema na unajua like sometimes I speak about the president, people say that I disrespect him. I respect him so much as a president, but maybe in the personal character yake I don't like it. Na hiyo siko ubaya. I have a right to hate someone
Yeah, you have the right.
Yeah, that's a
but as a
It's a democratic country.
right. That's a right. Yeah.
president, he's my president. I have no problem. Hata kama sikumvotia. The thing is now, I saw him comment that saying that like he feel like we need to extend the curfew juu hii curfew inafanya watoto waongezeke.
Extend the curfew. No.
Nikajiuliza, you see kuna hii thing like politicians are spreading ati no, it's a high time mzae watoto wengi ndio Kisumu wasikuwe na vote mingi kutuliko.
Wa vote.
I ask myself,
That's bullshit, bana.
That's so bullshit.
how many politicians have 10, 10, 10 children and above?
Ni ujinga.
Then hata huwezi zaa kama gala, unapeana tu watoto hivyo tu.
Alafu with the economy, like you guys, my fellow Kenyans out there, think, use your own mind.
The economy yenye wametuwekea manze. Hey.
Usiache ubrainwashiwe na these politicians.
This guy
Unaambia upate mtoto watakusomeshea na
Like,
watakulelea.
school fees inapanda.
Bana. So
just because you support a guy doesn't mean you have to follow everything that he says.
let's not be psychopaths. Yeah? Tusikuwe ma psychopaths.
Exactly, that's the point. That's the point.
Yeah, away from that, yeah, twende kwa huyu ya Waiguru.
Yeah, kuna story kwa hapa ya from nimeona imepostiwa from kenyans.co.ke. It's good to appreciate people who no, nini Kenyans.
Tuko. Kenyans.
Kenya.
Kenya.co.ke.
Or the co.ke. Mtu wangu.
Wait, hata before tuingie kwa hiyo story, let me ask our viewers and you guys, when you marry, like, can you stay away from your partner? Like, Mko na tu just to get to see each other.
What do you No, you see, now let me you see like it will depend on the one thing.
Yeah. Mi naweza kaa.
It will depend on one thing. Sasa niko huku Nyeri, mimi niko na studio huku.
Yeah.
Bibi yangu ako Nairobi, anafanya kazi kwa bank ya Nairobi. Na hiyo bank haiko huko Nyeri. What do we do?
Atakaa tu huko.
You have to compromise.
Then another thing, unajua, wacheni niwashow, unajua ni kwa nini relationship hiyo bo? Mnapatana kila time. Kaeni mbali kiasi,
By the way,
Okay, what you guys are
mnakaa mna spice it up.
actually I'm one sponsor of the idea ile wa babu zetu.
spreading is not even good.
Eh bana.
Ile walikuwa dem mnapatana wakati
Wanawake wanakaa kwa nyumba zao, wakitaka kufanya kazi, ndio sasa namuita kuja chamber.
when you need each other, you communicate by the
Eh, you communicate, tunakaa kwa chamber.
I'm saying we're in the 21st century.
No,
We're in the 21st century.
Ah, wewe hakuna mambo ya 21st.
you see, like, by the way, there's one thing I would say, but I'm not even attacking you.
Eh.
There's one time nimekuja kusoma, sometimes tunaitumia vibaya sana.
The 21st.
And sometimes it can be used to explain ignorance. Hiyo tunasema tunakuja kusema we are in 21st
21st, eh?
21st
century.
Ama .com.
century.
Unaona?
The millennials.
Actually, the most informed people in the 21st century.
It is that
But
No.
21st, the millennials.
now, mother, kidogo tu, according to Harvard University research, walikuwa wanasema when a woman and a man stays at different locations, ama at different rooms, respect is strong.
No.
Yeah, true.
Two, attraction is better. Why? Because madam, hata by the way, siko ubaya. I will say this by the truth.
Ni kweli.
Do you know even women, men were not made to be with one woman? Because women hate nagging men. If you stay with one woman na mnakaa kwa nyumba kila saa, it becomes nagging. Actually, let me say with you. I want to ask you a very personal question. Look at the boys you have ever dated. Yeah? And I know some people will attack me here, but the truth is the truth. I don't mind being attacked by when I speak the truth. Look at the boys you have ever dated. Not boys, men, because you don't date.
Men.
I'm sure you don't date boys.
We don't date boys. We don't date.
Now, look at the men you have dated. All those men were not nagging. Yule jamaa anakupigia, "Hello." Unakataa kupick, niko class.
Uko wapi?
10 minutes, umetoka. 15 minutes, umetoka. You don't give those people a chance. Si ni ukweli?
Ni kweli.
Exactly.
Why? Do you know why that happened? Because you can say women were made for one man. Siku hizi hata sijui ni mwanaume ako na only like very few ako na dem moja, bibi moja anayejulikana na hakuna mwingine na hakuna.
Na wengine hawana. Na wengine hawana. Na wengine hawana.
Okay. No, not like you guys. That's your argument.
Unasahau hapo.
Lakini this is my argument here.
Yes, okay.
Like, hiyo ni yako ya which university?
Harvard.
Harvard University.
I most recognized you.
That's a human person talking. Umeona hiyo ni research yake. But pia tuingie kwa Bible. Bible pia inasema when you marry, you guys become one.
Yes, hatukatai.
How will you become one while living differently, like in different houses?
Well,
Like how will you support your husband wenye unakaa huko?
No. No, no.
Hujui what he's
Kidogo tu.
Let me ask you one thing.
thinking and everything.
Kidogo.
Let me ask her. Yeah.
Sawa, muulize.
What do you mean by support? What do you mean?
Support, like you have to talk to me ndio nijue like what you're thinking, your ideas and everything.
Support ni gani unasema hapa? I should not get there because let me tell you one thing.
No, first kuna kitu no.
I should not get
I feel a statement is out of place. Let me tell you how. Let me show you how it's out of place. In the same Bible, Solomon alikuwa na wanawake
Okay.
na wanawake wangapi?
wangapi?
When?
Abraham alikuwa na watoto wangapi? Father of nation. No, look at this, by the way. No,
Yeah, that's the
You see,
no, Festus, sikiza
Old
sometimes you should not
Festus,
Testament.
argue in
Festus.
That's the Old Testament.
the perspective of the Bible
That's the Old
Festus kidogo tu.
because
Festus, no, hata tutoke hapa tuko sawa kwa Bible sasa.
Testament.
Look at this, by the way. Wakati unajua sometimes even I ask myself question. Someone from 1900 akikuja kule tukiongea na simu atasema tumekuwa mad. We have phones. We have Zoom. You see, like when I say like lazima tukae kwa nyumba moja, it means I will marry a woman and make her housewife. Unaona?
housewife.
You see, I need no, sikiza, no, sikiza hapa, by the way.
Not exactly a housewife. Si pia anafanya kazi.
Sikiza hivi, kama anafanya job, I need to support her. Kama ako huko na hawezi pewa hiyo place ya kukuja hapa, tutapanga tu hiyo, tunapenda tu kaida ya kuonana. And we speak every day through our phone and video calls.
Not even every day. You know you're supposed to speak every day.
Okay.
No, you see, like when you have No, you see, by the no,
I don't know where you guys are coming from, but no way.
Wacha, where Martha?
no, mother, sikiza hivi.
No way.
Now ask this. Nimekudate na uko tumeoana. Uko Nairobi na hakuna hiyo bank unafanya iko huku. Will you quit job huku tukae na huku Nyeri?
That's bullshit.
Okay, what I see people doing is this. Before you even settle, you agree that tuna settle, need to agree. Those are the conversations you're supposed to talk with your spouse and everything.
Now I'm asking now. Hiyo nasema, hiyo mi siko huko kwa no,
Like, hell no.
Martha, you
Not to my viewers
mother.
know what?
out there. To my viewers out there. Acheni mimi niwaambie, me I cannot support, me I can't support you kwa unaishi nyumba ingine. I have my needs, you have your needs. We need to support each other.
Wewe sema huwezi kubali, sema
No.
Mi siwezi kubali.
unataka kulalia kifua daily, unataka kunini
Mother, mother, mother.
Ndio.
daily.
What happened is,
So
I need to see you, I need to
mother,
wewe acha
talk to you.
mother,
kuniona, si nikupea
Hakuna.
kuna hii, kuna hii.
picha yangu ukae nayo.
Mother, sikiza hivi.
Wacha maneno mingi.
Sikiza hivi. Na kama ulikuwa Nairobi,
Martha, the problem with her is that anataka kulalia kifua kila siku, anataka
Si ndio?
no,
That's why we are
kugeuzwa kila siku,
no, kuna kitu
married.
kukunjwa kila siku. That cannot happen.
no, Festus, Festus, kuna kitu unajua anasema hapa which is very important also. Kuna hiyo like time. You see, like
Time tutapeana, ni sintakam.
of course.
I'll be coming anytime, Weekendi
Utakuwa unakuja weekend.
Mother,
ama time yenye niko free.
Ala, ayo,
mother, you are
Time yenye niko
no.
no.
free.
Unaona saizi? Let me tell you one thing, by the way.
That will only be a problem for the newly coupled people.
Watu wenye wewe utaboeka, utaboeka.
Mkikaa kidogo hivyo, unajua saizi utakuwa na mioto. Utaboeka.
Utaboeka.
Utasema huu naye hii kimwanaume kijana hapa kikinisumbua.
Ah, oh hell no.
Bana, unatakaga pia anaenda out na wewe unaenda. Mkipatana sasa mnakaa.
What happened is, whether you are in different towns, you must behave like a woman who is married. Unaona?
Married, yeah, true.
I don't agree on that.
No, okay.
Hata
Two, hata wewe,
I
si lazima ukae na mtu.
unaona, just because uko Nairobi unaweza niambia like, ah, nani anasikia like kukuona.
get your point, guys.
Sita kulimit ukuje kuja. Unaona? Hata mimi nikisikia nikiamka
Okay, I get your point.
But
hata
See, I get your point.
lakini huwezi amka uniambie unakuja leo. Give me a day, tell me nijiprepare.
Hapana, I get your point. I get your point.
hapana, hata no.
Lakini you guys, what you guys are doing?
Hapana, mimi nipewe day nijiprepare.
No.
No, no, no. Mimi as a woman, despite uko mbali na wewe ni wife yangu. Anytime you coming, tell me you coming.
Why? Why should I tell you?
Don't surprise me, don't surprise me.
Why should I tell you?
No, anaweza.
Don't
I'm your
You
surprise me.
wife.
see, Festus,
Like, I'm your wife.
Yeah, despite you being my wife.
kuna
Mimi nasema kulingana na mimi, please.
Festus, sikia hivi, no.
So mi nasema she should not surprise me.
Allah.
Aniambie, hello, ni aje mtu wangu, leo nakuja.
Yo, ladies out there, don't date this guy.
Festus, kuna hii kitu iko hapa.
Don't date this guy.
Naona like another, you see, like I will give you a scenario. Sometimes hata mimi naweza amka, unajua like it happens normally. Don't plan it like ni kama, unajua si kama kwenda haja, ati lazima ujipake.
Hapana, wewe wacha. Mimi lazima unipigie simu niambie unakuja.
Sikiza hapa. Festus, sikiza hapa.
Hiyo hatuwezi agree, mtu wangu.
No, sikiza hapa Festus.
Tell me you're coming so that I can niweke time nijue
No, Festus.
Dude.
hii time napatana na wife.
Festus, kuna sikiza kitu.
Unaona? Hii mambo ya kuniambia ati pap niko Nyeri.
Festus. Festus.
What do you want me to do? What if nilikuwa nje, I'm hanging out
You should be
No.
with my friends?
proud and happy.
Festus.
That's not being proud and happy.
Like, I'm your wife.
Sikiza kidogo, Festus.
Welcome me.
No, Festus kidogo. Kuna kitu kwa hapa.
Yeah.
I will not, as long as unakuja, you can, it's good, it's mature.
It's good to communicate.
No, sikiza please.
Yeah.
It's mature kuniambia unakuja. But if you come, you can come anytime you want to come.
Ukweli.
You can even forget. Unajua it's normal to forget. Unasahau kuniambia nimekuja. But there's one thing.
We wacha, kuna we wacha.
No. Sikiza.
We cannot agree about that.
Ah, let's listen. Let's listen. Let's
Well, director, can you forget to tell someone that unamtembelea?
Na unatembea.
Na unatembea.
Festus.
That's nini?
No. No, Festus.
Unless you are sick, you are retarded, that's when you can forget about that.
Festus, I think you don't understand women, by the way.
Allah.
Hapana. Hakuna that hawa watu hutai understand.
Kidogo tu. Kidogo tu. No, kidogo tu Festus hapa. Kuna place unakosea hapa, by the way. Sometimes women, unajua like kama anakupenda, kama hujajua, by the way. Unajua, especially if siku date you are married. Like when you're dating, I would agree, by the way. Lazima uniambie.
Tell me you're coming.
Hata tukiwa tumeoana.
Two, Festus, before nataka usiruke kidogo, nataka kumaliza nimalize statement yangu hapa.
Text me you're coming.
Maliza.
If you come bila kuniambia, you must accept the consequences of coming bila kuniambia. Because kama mimi nilikuwa bar na nilikuwa nimepanga tuna meet na nyinyi tuongea mambo ya biashara mpaka 9 mpaka 2 a.m. Is none of my business umefika.
Ngoja.
At long last umeagree na mimi ati
See,
No, sikiza hivi, no, Festus,
lazima ni sorry.
hapana.
no. Dem ako na idea ya kukuja, kama ni bibi yangu na idea ya kukuja bila hata kuniambia. Hiyo ni sawa. Because hakuna kitu anaficha.
Hana right.
Festus, sikiza hapa.
Si ati ni mambo unaficha.
No, no. No, Festus, kuna kitu hapa, by the way. You have to agree on one thing. If you come bila kuniambia, you also must agree huko umeniambia. So I go on with my plans because men have, no, sikiza hivi, by the way.
Good.
Men have focus. Men have a purpose in life. So when you have a purpose in life, your wife amekuja bila kukuambia.
What do you mean you have a purpose in life? Kuna unataka kumaanisha see we don't have a purpose in life?
No, you see, like a man you love.
What are you trying to tell us?
No, sikiza hapa, sikiza hapa,
Eh.
Ai, Martha, wacha before mama alafu nikupige.
sikiza hapa, by the way. You see, when I marry a woman, you see, I don't, you see what I mean is, can you date a woman, a man who has no purpose in life?
Pop pop pop. You cannot.
No, I can't.
Unaona, what happened is, when a woman dates, sikiza hivi.
Wait, wait. Can you marry a woman who has no purpose in life?
Of course, what happened, no one will.
Yes or no?
No one will.
Yes or no?
Yes.
Yes.
Haya.
Like,
Wacha nikwambie Martha, let me tell you one thing.
Why? No, sikiza tu kidogo tu.
eh.
Nataka nimalize.
Sawa, acha malizie.
Malizia, wewe na unaniambia kidogo sana wewe.
Nataka nimalize. Unajua mnaingilia.
Maliza, maliza because there's something I want to tell her.
Mother, let me tell you how I nimalize hapa, by the way.
I want to tell you both of you.
Okay, it's okay.
You see, ndio nimalize. First sasa kuna kitu haelewi, by the way. Why I would marry someone who has no focus sometimes is as long as he support my purpose, as long as he support my purpose without questions.
Not focus, purpose. That's so feminist.
Two, haya, no.
No, unaona,
I'm agree.
Ah,
unaona.
No, haina shida,
mbona?
Tuendelee, tuendelee.
haina shida, by the way. You see, why I'm saying this, many men have married women who have no purpose. And I, of course, no one, everyone has a better purpose, but anaweza kuwa na hiyo purpose kubwa kuliko yangu. That's what sometimes you say, like, no one has no purpose. Everyone has a purpose. Unajua kuna mtu akona purpose ya kutoa ujinga. That's the only thing we forget to say. Some people we say hata hawana purpose, wako na purpose ya kukunywa pombe. And that is it.
Let me say,
Unapata? And
Bado ni purpose.
let me
the best gift you can give to a man is one, support and respect.
support true.
So purpose is not recommended for a man. Kama hujajua, by the way.
Yeah.
That's a rule.
Respect and support.
Umepata sasa?
Yeah.
No, first what I'm saying is, as a man, whether you are dating or not, kama if dem ama wife amekuja bila kukuambia, You must go on the project you set up.
Good.
So now Festus, sikia hapa.
Director, si ameshasema venye nasema. Eh, ameshasema.
Shika hapa.
In fact, what you're only doing, you are rephrasing what I've said.
Shika hapa. Shika hapa. Now Festus, kuna kitu.
Mimi nimeisema directly, nimesema before you come, despite you're my girlfriend or you're my wife, you should notify me. Tell me you are coming. At what time should I expect you? Ili schedule yangu ya mchana ni make, ni push, nipate time yako.
No, Festus, kuna hivi. Festus, kuna hivi.
Hell no.
Festus, kuna kitu inakuwa hapo, by the way. I had no plan to come, but nimepata mtu anaenda na Nyeri, nikaona my wife, my husband is in Nyeri. Let me go. Unaona? What happened is, by the way, don't assume this woman cannot forget. That's nature. Unapata
Unajua kuna kitu moja mwana,
See, like,
Festus, kuna kitu wewe.
unaona hata director
Festus.
Tuendelee.
mwenyewe anakataa.
No, hapana.
Listen mother, let me tell you one thing.
Okay.
Yeah, let me ask you a question.
Okay.
Unaweza enda hata kama ulikuwa unapitia Nyeri, unaweza kuwa unasahau ati bibi wako anakaa Nyeri. Unaweza? Truly.
Okay, serious.
Uwezi. So lazima umwambie, by the way, na leo napitia Nyeri, so you can expect me.
No, let me argue with him.
Festus, what I'm saying.
Acha nimwambie.
Festus, what I'm saying is, I said video na hukunisikiza, but that's why nakwambia unaruka sana sana.
Hapana?
Nilisema hivi, by the way, it's mature kuambia mtu unakuja.
Yeah, ni kweli.
But if you come bila kuniambia, you also disrespect me.
Si
So what I mean is, if hukuniambia, mimi nitaendelea na kazi yangu.
good. Wewe tuko place moja.
But no, but kama hukuniambia, no.
I don't know even why you arguing with that.
What I'm saying is, but if hukuniambia na unataka kuja, kuja, but wewe utapata experience.
Good. Kwa hivyo unasikia before ameagree na mimi kidogo, amesema kama unakuja sita change mambo yangu. The same thing I was saying, niambie time yenye unakuja ili niweze kuona kama schedule yangu nitaisukuma ili tupatane.
Hapana? The
Okay, it's good.
difference yako,
Hata kama wewe uko wife.
No, it's good.
difference ilikuwa hapa, by the way, yako ilikuwa rigid. If you don't tell me, usije kwa nyumba.
Hapana, si usije kwa nyumba. If you don't tell me, mimi I won't be expecting you. Naweza ingia anytime kwa nyumba.
Okay.
That's okay.
Aya, ni sawa, ni sawa.
I'm giving that,
Yeah.
Ni poa kusema and everything.
that's what I'm saying.
But what you guys are saying, it's like you're supporting. Okay, let's talk reality hapa hivi.
Reality gani?
Tuongeeni hapa reality.
Lete. Bring it on.
Mwanaume, he's your husband, girls. Okay, ladies. He's your husband, one thing. Sindio? Your house is my house. Sindio? Your things are my things. Sindio? Your money is my money. Sindio?
And your money? Wewe wacha sasa point.
Sawa, kenye ninasema ni
Hapana, hapo umekuwa so as a husband and my money
No.
no, like, hapana, hapana.
is my money, your money is your money, my house is my house, your
No, you are
By the way, na siko ubaya.
house is your, yeah.
supporting cheating actually.
By the way, na siko ubaya, by the way. There's one place we have to make a line. Kuna hii nilisema kitu inaitwanga sijui tuko 21st century.
Yeah.
Na kuna ujinga inaendelea hapa inajiita. Unajua kuna feminism, kuna empowerment and negative feminism.
Yeah, ni kweli.
So if a woman says like a cancel.
Her money is her money.
No, see, mimi sijasema
You cancel.
Yeah, I'm out.
hivyo.
I'm out.
Umeshindwa kujibu.
Nimesema hivyo.
No.
Umeshindwa kujibu.
Nimenyongwa na mate, nimenyongwa na mate, nimenyongwa na mate.
No, amesema no. Sawa, endelea.
Endelea, endelea nisikie.
No, like what I'm saying is this, like, penye tuko sahi, the world we are living in right now, we expect ati mwanaume akae like the whole week without even cheating. Na hizo ni consequences zenye unaongelea, lakini unajaribu kuzisugarcoat. Like, okay, ni sawa tutakaa mbali, lakini the moment I surprise you nipate bra ya mwanamke kwa nyumba yako, surely hizo ndio consequences
Sasa listen.
Na siko ubaya.
wanaongelea.
Na actually kuna sawa, endelea, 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 endelea tu.
No, Acha mi nimalize. Iko hivi, mimi watu wangu ukiwahi kuja kunidate na tuoane na everything, we live in the same house, one thing.
So you have to quit the job for a man.
You have to quit.
No, I can't.
I don't for
Na ni nini?
No, that's the
Na ni
me, by the way,
conversation.
nini?
let me
Na ni nini?
No, that's the conversation we have to talk about.
Unaona you contradicting yourself now.
no, mimi nimekuuliza kitu moja.
Hapana, hapana.
How will you solve the problem? Mimi nakupenda sana.
Kuna transfers za kazi.
No, sikiza hapa, by the way. No, sikiza.
Kuna
Transfer na ukikosa
No,
transfers za
kupewa.
wewe hujapata. Mimi nikupe scenario.
kazi.
Nikakwambia I love you so much. I respect women rights. Unaona? I feel women should work like me.
Why are you laughing?
Sikiza hapa.
Why are you laughing?
Sikiza hapa, by the way.
You know, nyinyi wote mnakuja as long as Mr.
No, sikiza hapa, Festus.
Director hata kama kuagree na mimi ama unaona aje? Mtakaa kuagree na mimi.
Hapana, tumesema ni vizuri
No,
Yeah.
kucommunicate.
Festus yako, unaona,
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Festus, you see, mimi nimuuliza kitu moja hapa, by the way, Festus.
Continue.
Mimi kuna kitu moja nilisema, by the way. You see, there's one thing I will say. If mimi ukikuja, kuna kitu moja, if I'm supporting women working, if you are in Nairobi and you cannot be transferred, I will allow you to stay there.
Wapige wera.
Tutakuwa tunatembelea weekend ama ile wakati uko free.
Na si lazima akuwe transferred.
And sikiza hapa, by the way, Festus, kitu moja. The only Festus shida ako nayo ya kukuja bila kumwambia si ati mambo ya bibi, because a man who respect himself hataleta bibi demu mwingine kwa bibi yake.
Bana.
How many men respect themselves?
Kama no.
Hii sahi yenye
Sasa
Sasa
tuko. Sahi
unaona notion yenye
nikuulize
venye tuko.
uko. Na mimi nikikuuliza, how many women respect themselves?
na ma
Hii yenye tuko.
A lot.
Oh, wacha kudanganya wewe.
Wengi wababa huku nje, wababa hakuna.
Ai, sikia, sikia na venye mnakufia wa baba.
sasa
Hakuna.
Ichi yenu.
Anyway guys, hii
now
Hapana, you can
yote.
you see, mother, what you're saying is, to me I would say this, nakwambia kama kuna very confused generation we have us.
ni hiyo.
The 21st one.
Because what I'm saying is, because you see, there are so many, I would agree with you, there are so many men bring a girlfriend akona bibi ama mtu wa kando kwa nyumba.
Exactly.
But I feel this, by the way. Mwanaume akona no, yeah.
Same goes to the women. Same goes to the women.
Mwanaume anajiheshimu. Hata mimi sitaki kuongea mambo ya wanawake kwanza about that, by the way.
Kwa si mwanamke, mwambie tu kweli.
Because what I was taught
Huwezi ongea mambo ya wanawake kwa si
Si ndio maana
no,
mwanamke.
hata mimi nimesema same goes to the women.
I can, but you see, first, here is not about religion.
Do we know?
It's not about even what. It's what I know. A man who respects himself, A man respect her wife. Kama wife ako Nairobi, hawezi leta mdemu mwingine kwa hiyo nyumba. Kwani umekosa? Sasa enda kwa kichaka, wacha kutusumbua.
So if enda kwa lodging, wanaume, enda kwa lodging
Msee, ni wangapi tumeona you
Yeah.
bwana.
That's why I have no problem.
have your wife in the house but still cheats?
That's why, see, first, nikamwambia.
Hakuna. No way. Anyway guys, hii topic yote.
Atumalizi, ngoja, ngoja. I thought
Hatumalizi, hatumalizi, hatumalizi.
Tuongee mambo ya Igoro.
Let me tell her something.
Anyway guys, hii topic yote imekuja na Waiguru.
We have 10 minutes tuongee mambo ya Igoro.
We have 10 minutes.
Yeah. So
Aya, by the way, hata tuja discuss the topic. By the way.
let me finish.
You know, the issue is here.
Let me finish.
No, ilikuja hapa juu ya alifeel Waiguru na Waiganjo
Yeah. Na bwanake na
Yeah, na
wanakaa different rooms.
Waiganjo wanaishi separately but
bwanake.
But you see, what matters, when
wana enjoy life.
No, actually, they say they okay,
nikuuliza hivi,
We
wanaonana once a week.
si ndio poa bana.
Like Saturdays at it's for the children, alafu Sunday it's for me and my husband. How can I see you once in a week? Bro, like hell no.
utapata, unajua saizi mimi naweza kwambia hivi, saizi uko na, no, you are young.
Wacha. You're young and naive, let's say.
Huna mtoto. No, not naive. Hako na naive. Hii mambo anajua. Hatudanganya hapa. Hakuna kudanganyana. You see, what is happening is, anajua that's why nataka more time.
Okay, so
What I will tell you is, huna mtoto, uko young, uko na energy. Saizi unaweza enda hata you drive it, hiyo mnasemaga 7, no, is it 7 star for 7 minutes or ni 10 star for kitu kama hiyo. Unaona?
Whatever they say.
So inaweza fika hiyo 7 star for a whole night because uko na energy, but you not be there for the same
They get the point.
Let me
age forever. So una drive.
Okay, let me tell you something. No, for the married people, it's not about even
But what I say is, by the way, kuna kitu moja na mimi na agree na yeye, by the way, najua the angle yake ile anasema, by the way, sometimes when people are separate from far, wako far, it's a lot of temptations.
a lot.
Na wacha mimi nimalizie hii kitu Waiganjo na nini juu tunaambia tuko behind time kiasi.
Yeah.
Okay, let me say something. Only dogs and cats wana require time. Ukae ukisoothe. Kama wewe ni binadamu haufai time ya huyu mwingine, mnaweza patana once in a while na mnakaa. You're good to go. Tumalize show.
But when no, kidogo tu.
Acha na mimi nimalize.
But when you're young, hivyo anasema, by the way, unaona, when you're young it's good. No, by the way, kuna mtu niliona akisema pahali akaulizwa, he's around 8 89, the mwanamke wa US, akasema, "What advice would you give to young couples? Before you get the kid, have sex and more sex." Because like right now when I look at myself, I got married, got a kid, I never had sex. Hiyo nilikuwa nataka. Because sometimes when you're young, so me
Msichana, umesikia?
Have sex like it's no one else's business.
unaona then kitu hiki, unaona what is happening is what anasema, by the way, ni kweli. When a couple wako wanakaa different religions, it requires a lot of sacrifice. My dem ako far, ako
Yeah.
Ah.
Nairobi.
Sijai.
That's why you're saying that.
Actually, mingi zenye zina break ni long distance.
Hapana, lakini mimi wacha nikwambie right now mimi right now if you're doing a long distance thing, if you coming to me despite na nimesema tena na tena na sita, I won't apologize for this and I'm not apologizing.
But no, but
If you're dating and you're far away, if anytime you're coming, ama kama wewe ni wife yangu, notify me, tell me you're coming.
that's respect.
Don't surprise me. That, yeah, true, good, that's respect.
That's respect. That's why, oh, that's nikwambia hivi, professors. If you don't tell me when you're coming, you didn't respect me.
Nice, yeah.
Two, nakwambia hivi now, if you didn't respect me when you're coming, whether it's your house or my house, I have no problem. So I will also not respect you.
So listen, listen.
Umekuja.
Okay, let it go both ways.
I mean, nitakuja na,
Wewe Martha, Martha,
Let it go both ways basi.
yeah, it's both way.
no, Martha. Sasa unafaa
Both ways.
So if you no, uko na freedom ya kukuja, mimi sitakuruhusu.
kusikia kitu moja.
But wewe ukikuja, ujue mimi mambo yangu itaendelea kama kawaida. Kama nakuja.
Sawa, hata mimi ukikuja basi niendelee na maneno yangu. If I was going clubbing with the girls, I'll stay go
Go
That's the point.
clubbing.
clubbing. That's the point.
That's the point.
Yeah, you go in the house and sleep.
But one thing you should know, one thing you should know that it's very rare for a man to go to a woman's house and spend night there.
Don't wait for me. Actually,
It's possible.
Yeah, I've said it's very rare.
it's possible. It's possible.
It's very rare. It's very rare. But the discussion nimekuwa nikihave na almost five ladies, telling them,
Si sana, but wanaendaga pia.
let me say it, sex in a man's house, it's more energetic rather than having it kwa woman's house.
You see, ukimuoa ni nyumba yako pia, si yake from
Yeah,
Unaona?
there.
exactly. Like, you guys are
You are not going to her house, you are going to your
Yeah.
one.
house, extended
Sa ndio
That's your house.
house.
nakwambia kama mnakaa different.
Yeah.
Yeah.
You see too, what happen is, of course I would agree, like, utaenda once, yeye akuje mara 10. That's the difference now. Yeah.
So wanaume popote mlipo, avoid houses za mademu.
Shida ya kwenda pia hiyo,
Avoid houses za mademu.
This
Yeah.
shida ya kwenda hapo pia.
conversation.
Avoid them, avoid them, avoid them. I'm saying it
Huh?
What happened is, no, Festus.
again. Wherever you are, tusikize before yote, avoid nyumba za wasichana.
Kidogo tu, kidogo tu, by the way.
Nani amesema?
No, but I would say this as ubaya, by the way. On another angle I have noted. I would say this, by the way. To me, kama nakudate, umekuja kwangu, I will never make you my wife until I go to your house. Ask me why.
Why?
There's one thing, like, hii ni deal breaker ya wanawake wote, and we need to discuss one day of this. The deal breaker ya wanawake is not even beauty. It's not big, big butts.
True. Oh,
Kuna kitu mbaya hapa, by the way.
Eh.
If I come in your house nikute iko na uchafu kuliko yangu,
Exactly.
Ah.
it's cancelled. Two, the easiest way to know a woman ako na mtu mwingine, you see, women who loves you, they also want you.
Exactly.
You see, like, also women want to feel loved.
When you come through, come through, come through.
Wataka kuwa na wana sacrifice kila saa wanakuja kwako. They also want you to go to their place. Unaona wakuona sana huko kwa
Yeah.
But
Na watakuwa una
plot.
as a man,
Unajua, you see, yada kwa plot huyo jamaa anajaribu kumstua hapo na anajua kuna mwanaume anakujaga huko.
mention once in a while. Anaona bazenga, anaona
But
hapana, lakini
bazenga.
no, by the way, it happens. A woman who loves you, hata watu wa plot wajue pia ako na boyfriend ndiye asumbuliwe na watu, by the way.
pia wacha nikushow
Eh, and
kitu moja.
Hiyo ni kweli.
Na let me tell you one thing.
she will call you once in a while.
The only problem ni kwa mwanamke mtu arangi mzuri juu unakuwa na woga, unaweza kwa.
I tell you one thing. Oh, hey, manze, sijui kama beshte.
Hiyo ndio shida.
Umesikia? Umesikia? I have a friend back door. We have been discussing this. Umesikia? Have you gotten it? Umesikia? Yeah, so si mimi peke yangu. Yeah? So ujue.
But kuenda mimi nasema, by the way, na pesa sasa nikwambie kitu moja. Ukitaka kujua ukienda,
Kwenda ni poa, kwenda ni poa, but it's not every time.
yeah, na usiuke sana.
Yeah? Enda once na ufunge hiyo case.
Na ukienda pesa pia, na
Ati once.
Enda once wewe.
ukienda kama unaenda uende na ujanja.
Hey, I love that. I love that. You, my friend, Immaculate, you listening?
Ujanja.
You listening? Hey, let me. But there is another lady who must watch this.
To our viewers huko hivyo.
Anaitwa, what's her beautiful name? Irene, Irene, you must watch this. We have been having this discussion for a while. Yeah? Ukienda kwa mwanamke enda na ujanja.
Ujanja.
Hata akuwe ni bibi yako ama akuwe ni girlfriend, tumia ujanja.
Tumia ujanja.
Na usiende kulala hivyo ati unalala kama mtu mfu.
But
Wanawake pia ukienda kwa mwanaume tumia ujanja.
Hapana, you know what?
by the way, you see what happened is hata mdema akikuja kwangu, anaweza kuja kwa mlango nisikie ni nimwambie, "Haya, unataka nini?" Unajua my first wife ako huku toka.
Toka, enda.
Ala.
Go,
No,
So guys, okay, so
go, go.
look at this.
ladies out there, if you go to a man usikie no, enda ufungue hiyo mlango.
The only problem is, you see, the only problem inakuwaga, imagine, no, sikiza hivi, nimekuja kukutembelea, but there's another man who pays that rent.
Yeah.
Akikuja niko huko nikiwa dele, unajua nitatoka bio.
Ndio.
That's the point.
Hata despite kukosa kunini, hakuna.
Kwangu ukikuja, hata ni mwingine akuje, unajua like tamuuliza, "Yes, umekuja. My girlfriend is in."
Huku ni kwako. Wewe enda, tembeza kiatu.
But the men are very funny, by the way, because you know very well, men, that's when nikwambia, men were not made to have one wife, because men can separate sex from love. Unaona? That's the truth. So mimi nitakwambia, mimi umekuja, girlfriend yako kwa huku. That's why every married woman who is going out, they never dump their wives.
True.
But they will eat you, eat you, watakuja, utaona.
Nice, nice. So,
I don't support
Makoli watakiwa.
tumaliza hii convo, tumaliza hii convo.
that, guys. I don't support that, guys.
If you're out there, kama be wako ako mbali,
Lakini
I don't support kwenda nje,
long distance relationships, nah, hell for me.
yeah. Wacha watu wapige kenye wanapiga. Watu wapige.
Lakini wewe kama it's working for you, good.
but you see, like, the only challenge kusema hivyo ni if you go by that, you mean women not work. That's why I feel like I will allow my wife to work from a different religion as long as ako na heshima ya kujiheshimu kama mwanamke ameoleka.
Tutawaacha wakae kwa nyumba. So Na pia mwanaume akiwa na heshima ya kujiheshimu kama mwanaume.
Because I don't want her to quit. Mimi kuna kitu moja nasemaga, by the way, sasa I don't like, and if it happened to me one day, because I'm not married, maybe one day, it's not the best option dem kuacha job akuja kae kwa nyumba.
Okay.
Mimi kwanza nasemaga I
Kwanza hiyo,
House wife
never.
ladies out there, usiwaitikia hiyo. You have a career, you have
Another thing, mimi
No, you see, you can based on the man vile anakuongesha, but be very, I will say, be very keen.
a man who wants, let me give a disclaimer here.
careful.
It is good by the way, it is good for a woman to work.
Yeah.
And also sometimes wanawake wanapataga pesa sana, they get to feel like they don't need men, yeah?
Have your career. Exactly.
Of which deep down you need. Do you know a man can stay without a woman comfortably?
Comfortably.
Do you know that? But a woman can stay without a man, cannot stay without a man comfortably.
Of course. Because you anasema ni single ama ni single mom, akona kijana kana kujaga ku fix borrowed.
Unasikia?
And ndio maana siwezi support ati I'm married and to go long distance, ati I only see you once in a week.
Ikiharibika. It's not really what I would say is,
Me, I can't support that.
Wewe wacha na hiyo maneno, hiyo maneno.
mother, I would agree with the mother, by the way.
No, me, I can't support that.
Martha,
Mother, no, kuna hii anasema hivi, by the way. If you have an option of staying together, is the best. But if hakuna, ni sawa.
It's the best.
Hakuna nasa sasa Martha, tuseme umeolewa na ambassador wa Kenya na ako Austria. What will you do?
I'm going to Australia, people.
The good thing about wanapewa chance
Wacha.
I'm going to Australia, people.
ya kuhama na bibi.
Wacha, wacha. Na kama bibi yako wira pia poa.
Hiyo ndio sasa shida sasa.
Unaona?
Hapo hapo
Okay, sasa
So tumalize, if you're out there, you've not subscribed to our YouTube channel, hey, hold it right there.
ndio
Enda usubscribe, finya notification bell, si ndio?
kabisa.
Ipige hiyo rungu hadi iwake green, ya?
Ichange rangi.
I change hiyo rangi yake, si ndio?
Remember, support us, guys.
Support us.
Tutaomoka, mtakuja kututafuta.
Bana.
Tumesema tuna support Kenyan sasa.
Bana,
Kenyan artists and everything.
we support local, yeah?
Exactly. Tell your friend to tell a friend to tell a friend that B4M TV, it's here for you.
Kabisa. Yeah, inawaka moto.
We got your back, people.
Na
Si ndio?
Top stories.
pia hivi wale wako kutoshea kwa Eric Omondi wife material wanaweza kuja huko pia.
But then mnaweza kuja, there's a huge platform.
Wanaweza kuja huku, tuko na nini yetu, tuko na nini yetu. Shida sasa tutatafuta kijana. Unajua sisi ni masura ngumu. Unless tukikuwa
Hakuna sura. Basi nikwambie kitu moja hapa. Mwanaume si sura.
bana wewe kuna wenye wanatafuta pia sura.
Sasa nikuulize hivi.
Wacha nikwambie nowadays madem wanaangalia pia venye mtoto venye anaweza toka akikaa.
Festus. Festus.
Exactly.
Unaona, utakuwa sira personal kama yangu bro, manze, unadhani kuna mtu anaweza
I want
Mwanaume,
chagua?
Sikatai, by the way.
Wow.
To me, I disagree totally.
Mi ni mgumu sana.
Unaona, by the way, unasema?
Unless you give Director Gatuthu ako fiti.
No.
Tunaweza leta hiyo kipindi yetu hapa, then Director Gatuthu akuwa anacheza na wao sasa.
What happened is you can be so handsome, but hakuna siku tutaweka ugali hivi tuseme hatutaki sukuma, tunaguza handsome tunakula.
Eh? Lakini pia sometimes
Hiyo ni they look, but you see what the
Lakini penye
looks sometimes inakuwaga muhimu.
women don't date for money, but they date for purpose. A man who has a purpose. That's why a man should have a purpose.
Okay, penye tuko.
So kwa gumi nasema hivi, by the way, Festus.
Very.
Nilikwambia vizuri hapa hatuna sura gumu, ni pesa hatuna.
Ni pesa tuna. Pesa locate us tunyoroshe hii ngozi bana. Till next time, we cannot say any other thing.
Anyway, guys, thank you so much for
Tuonane.
So for watching, yeah?
watching us.
Almost an hour.
Yeah, till next week.
Kabisa.
Bye.
Yeah, ciao, adios people. We love you.